Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walillahi alhamd, tunaendelea kupata fursa nzuri ya kukumbushana mambo kadha wa kadhaa yanayohusu fadhail au khairati mbalimbali ambazo ni vyema tukazifahamu zipate kutusaidia kusukuma kukithirisha mema na mazuri yanayopatikanwa aliyotuandalia Allah subhanahu wa ta'ala katika msimu huu mzuri wa mavuno na msimu wa mwezi wa Ramadhani. Na tupo katika mfululizo wa kuangalia baada ya kujenga vizuri mahusiano yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, tunapaswa pia kujenga mahusiano yetu vizuri na viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati tunakithirisha adhkari, nyiradi mbalimbali, dua mbalimbali, sadaka, kauli zo njema, kumswalia Mtume, swala za tarawehi na swala za sunna, lakini hayo ni mahusiano kati yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna upande mwingine muhimu mno, nao ni wa mahusiano yetu sisi na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi tulianza kuangalia jana masuala ya silatul arham au silatul rahimi, uungaji wa udugu, kama ni sehemu mojawapo ya kujenga mahusiano yetu mazuri na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah apate kuturidhia. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an katika suratul Ra'd, anasema walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Amewasifia watu wazuri na wema ambao amewaandalia pepo iliyojaa neema mbalimbali kwa kusema walladhina, na miongoni mwa hao watu wema ni wale ambao yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, wanakiunga kile ambacho Allah amewaamrisha wakiunge, na ni udugu. Wayakhshawna rabbahum, na pia wanamhofu Mola wao mlezi. Wayakhafuna, wanahofia su'al hisab, hesabu iliyo mbaya endapo wataacha kuunga kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewaamuru wakiunge, nacho ni udugu. Lakini pia Allah katika sura ya 4 Suratul Nisa anasema aya 36, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba. Muabuduni Allah, wa'budu Allah, muabudu Allah, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na chochote kile, wa bil walidaini ihsana, na muwafanyie wema wazazi wawili, wa bidhil qurba, na pia muwafanyie wema ndugu wa karibu. Ndugu zanguni, suala la silatur rahimi, kuunga udugu, ni swala muhimu katika kujenga mahusiano yetu vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima pia tujenge mahusiano yetu vizuri na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni ndugu zetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kuonesha nafasi ya udugu, mara kadhaa ameuzungumza udugu katika aina mbalimbali. Moja katika aina hizo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemfananisha mtu mwenye imani iliyokamili ni yule ambaye pia anaunga udugu. Na tafsiri yake ni kwamba mtu asiyeunga udugu basi imani yake haijakamilika, kama ni ibada zake zina mapungufu ya hali ya juu, kwa sababu mahusiano yake yeye na waja wa Allah si mazuri. Mtume akasema katika masimulizi ya sahaba mtukufu Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi Abu Huraira radhiyallahu anhu al-Yamani anasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, man kana yu'minu billahi, yeyote ambaye anamuamini Allah, wal yaumil akhiri, na anaamini siku ya mwisho ipo, siku ya kiyama ipo, na kila mja atalipwa malipo yake, atalipwa malipo yake aliyoyatenda au kwa amali alizozitenda. Faliyukrim dhaifahu, basi mtu kama na imani na kuamini kuna malipo mbele ya Allah, basi amfanyie vizuri mgeni wake au amkirimu mgeni wake. Kisha mazungumzo yakaendelea, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, na yeyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyasil rahimahu, basi na auunge udugu wake. Ndugu zanguni, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amefungamanisha imani na kuunga udugu. Maana yake mambo haya mawili hayaachani, bali yanakwenda pamoja. Dalili ya mtu kuwa na imani thabiti ni pale utapomuona anaunga udugu, kama Allah alivyosema, walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, na wale ambao wanakiunga kile Allah alichoamrisha wakiungwe, ambao ni udugu. Wayakhshawna rabbahum, na wanakuwa na hofu na Mola wao mlezi. Wayakhafuna sua alhisab, na pia wanahofia mahesabu au hesabu mbaya siku ya Kiyama, endapo watakutwa wao ni katika watu ambao wanakata na kuharibu na kutojali udugu. Ndugu zanguni, pia katika madhambi ambayo adhabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haicheleweshi, hasubirii tu malipo ya kesho akhera, bali huanza adhabu hiyo hapa hapa duniani. Moja katika adhabu hizo ni pamoja na ukataji wa udugu. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, sema ma min dhanbin, hakuna dhambi yoyote ile, ajdaru an yuajjila Allahu li sahibihi, inastahili mtu aharakishiwe adhabu yake, uqubatan, adhabu yake hapa fi dunia, hapa duniani, maa ma yaddakhiru lahu fil akhirah min albaghi wa qati'ati rrahimi. Mtume anasema ma min dhanbin, hakuna dhambi yoyote, ajdarun, inapasa sana, an yuajjila Allahu li sahibihi aluqubata fi dunya, inapaswa mtu kabisa aitendayo dhambi hiyo kuharakishiwa adhabu hapa hapa duniani. Ma yaddakhiru lahu fil akhirah, lakini si adhabu itatosha hii duniani tu, bali pia akhera pia kuna adhabu atawekewa akiba yake ipo pale pale. Min albaghi, kuliko dhambi ya kufanya dhulma, wa qati'ati rahimi, na dhambi ya kukata udugu. Ndugu zanguni, dhambi ya kukata udugu ni katika dhambi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala humharakishia mtu mwenye kukata udugu hapa hapa duniani kabla hata ya kifo chake au kabla ya siku ya akhera, siku ya malipo. Maana yake ni kwamba jambo la udugu ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza, analiangalia kwa jicho la karibu, analifuatilia kwa karibu mno. Hivyo basi ni lazima kila mmoja ajitahidi kutokata udugu na badala yake awe ni mwenye kuunga udugu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kwenye Qur'an katika sura ya Suratu Muhammad, anasema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum a'ma absarahum. Allah anasema fahal asaitum, inakuwaje? Kwa nini itegemewe hivyo? In tawallaitum, pindi pale unapopata mamlaka. Anazungumza Allah, anawazungumzia watu wenye nafasi. In tawallaitum, napokuwa na wadhifa fulani. In tawallaitum, mkiwa na uongozi fulani. In tawallaitum, mkiwa na nafasi labda ya mali au nafasi yoyote katika jamii au nafasi yoyote katika familia. Antufsidu fil ardi, Nafasi hiyo mkashindwa kuitumia vizuri, mkafanya uharibifu katika ardhi. Watuqatti'u arhamakum, na pia mkatumia nafasi mlizonazo alizokupeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukata udugu wenu. Ukiwa na nafasi yoyote, uwe ni mzazi, uwe ni mwanafamilia, uwe ni tajiri, uwe una nafasi katika mamlaka, vyeo vya kidunia na vyeo mbalimbali, cheo chote ulichonacho basi usikitumie kutweza haiba ya nduguzo au kuwadharau nduguzo au kuona hawana maana ndugu zako. Allah subhanahu wa ta'ala amekemea hilo kwa kusema, fahal asaitum, inakuwaje, intawallaitum, mkiwa mpewa nafasi, an tufsidu fil ardi, mkafanya uharibifu ardhini, wa tuqatti'u arhamakum, na mkakata udugu wenu. Kisha Allah akasema, ulaika alladhina la'anahumullah, watu ambao wanafanya jambo hilo la kunini, la kukata udugu, hao ni miongoni mwa watu ambao Allah amewalaani. Fa asammahum, akawatia uziwi, wa a'ma absarahum, na pia akawatia upofu macho yao. Asammahum maana yake akawatia uziwi, wakawa hawasikii lolote lile. Wao wanajiona wao ni kila kitu, kwa sababu nafasi wanazo, mamlaka wanazo, nguvu wanazo, wanafanya walitakalo. Kwa hata ukiwaambia aona nini bwana, bila kuona huyu ndugu yake, hata kama ni dhaifu, hana uwezo, lakini lazima huyu ndugu yako anatakiwa udugu wake uweze kuunga. Wa a'ma absarahum, lakini pia macho yao wala hayatazami kuona kuna nafasi ya kufanya wema katika udugu. Hilo ni jambo ambalo Allah amelikataza na kulikemea mno na kusema watu wa aina hiyo wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ni jambo lingine katika swala zima la kuunga udugu, hasa kwenye madhara ya kukata udugu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika masimulizi ya Abu Huraira na mapokezi ya Muslim na Bukhari, anasema inna a'mala bani adama tu'radu kulla khamisi lailatal jum'a fala yuqbalu amalun qati'u rahimin, kwa hakika matendo ya wanadamu tu'radu kulla khamisin, yanapelekwa mbele ya Allah kila siku ya Alhamis, lailata aljum'a, usiku wa kuamkia Ijumaa kama huu tulionao, Alhamisi kama hii tulionao kuamkia Ijumaa. Allah matendo ya waja wote ya wiki nzima Allah huyapeleka kwake. Fala yuqbalu amalun, katika matendo tuliyofanya, iwe ni swala, iwe ni zaka, iwe ni saumu, iwe ni hija, iwe ni nini aliyofanya kipindi hichi ambacho tunakizungumza, basi upokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa fala yuqbalu, haikubaliwi amalu, matendo ya qati'i rahimin, yeyote ambaye anakata udugu wake, hajali udugu wake, basi fursa hiyo ya kupokelewa mema yake yanawekwa kando kwanza, anawekwa yatulie kwanza hapo mpaka aunge udugu, arejeshe haki ya udugu wake kwa nduguze, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kupokea yale ambayo ameyatenda katika muda wa wiki nzima, katika usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa. Ndugu zanguni, huu ni mwendelezo mfululizo wa kuangalia wakati tunatengeneza mahusiano yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kipande cha pili tusikisahau cha kutengeneza mahusiano yetu na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuzipate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.